Amen. Na rekodi somo langu hapa, kwa hiyo naonyeshwa muda, kisha kwenda na muda ambao tuko nao. Amen. Kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mtumishi wa Mungu Pastor Charles kwa anafundisha, nilikuwa nafuatilia kwa njia ya mtandao. Alisema ni fursa, ni neema. Amen. Ni neema kupata nafasi ya kusimama ya watu wengine. Na Mungu aliwahi kunifundisha kwamba unaposikia wito ndani yako na ukafanywa kuwa kiongozi wa wengine au msemaji wa wengine au mwalimu wa wengine, ni nafasi ya unyenyekevu. Amen. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Hallelujah. God will exalt the humble and resist the proud. Maanake ukiona nafasi Mungu anakupa ya kuwa msemaji wengine, mchungaji, nabii, mtume, mwalimu, mwinjilisti, ni nafasi ya unyenyekevu. Amen. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Dickson Cornel Kabigumila, kwa ajili pia ya maono makubwa kama haya pamoja na familia yote ya ABC Global. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu baba wa hapa Pastor Kalekwa, New Vine Church, a home of impact. Amen. Ya, mimi najifunza mengi kwa watumishi wa Mungu. Kwa Pastor Kalekwa kuna mambo ambayo najifunza kwake, nimechagua kujifunza hayo kwake. Amen. Ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kusimamia, ni mtu ambaye yani kama angekuwa hajaitwa kwenye wito wa huduma basi angekuwa kiongozi wa serikali. Amen. Ni mtu ambaye ana protocol lakini ana uwezo wa kusimamia. Nimejifunza vitu nafikiri na ni kwa sababu wamejifunza zaidi pia kwa Bishop Wedepo. Nilipokuwa Dar es Salaam miezi kama miwili iliyopita nilikuwa shule kule. Nikajifunza, kwa hiyo nikaona kila anachokifanya Pastor Kalekwa ni hiki ambacho anakifundisha. Amen. Na jana nilikuwa naambia mtumishi wa Mungu mmoja Pastor Dennis kwamba Wakatoliki ndugu zetu hawa wao hawana fire kwa jina la Yesu, lakini wana system ambayo inaweza kumshikilia mtu kiasi kwamba utamhubiria mwezi mzima haondoki. Na sababu anazokupa ni ndogo sana, nakwambia nimebatizwa, nimefungia ndoa hapo, nikiokoka nikienda huko jumuiya haitanitembelea. Unataka upitishe msalaba wasiulete nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikagundua uongozi una nguvu sana kuliko tunavyofikiri. Kwenye huduma kuna administration na administration. Administration is too powerful than administration. Mtu anaweza akaja kwa sababu unaponya, lakini akaondoka kwa sababu ya namna unavyoongea. Amen. Kwa hiyo Pastor Kalekwa, I give you big up sir. I appreciate you. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Langula pia. Amen. Japo anapenda kutumia mwalimu na ni mwalimu kweli. Pastor Deo anasema jambo ambalo utaliona kwa haraka kwa Pastor Langula ni unyenyekevu. Mimi maneno ambayo najua lazima Pastor Langula ayaseme kwenye semina yote ni kumtaja Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo nafikiri ni mpenzi wake wa karibu kama alivyo kwangu na kwako pia. Roho Mtakatifu. Amen. Nimshukuru Mungu kwa nafasi hii na kwa ajili ya watumishi wote ambao wameshapanda mbegu njema ndani yetu. Muda huu nitautumia kusema maneno machache ambayo Roho wa Bwana amenipa neema kuyasema. Na tutakuwa tuna muda mzuri wa kuomba. Nitazungumzia kuhusiana na kuyakabili majira kwa njia ya neno la Mungu. Kuyakabili majira kwa njia ya neno la Mungu. Katika hali ya kawaida wote mnasema, wengine mmesha posti, bado siku leo Mungu amekufikisha siku ya leo, tunaendelea, tunaingia mwaka mpya. Lakini katika ulimwengu wa roho unaweza kukuta, nataka nikueleze, mwaka 2022 sio mwaka mpya. Amen. Katika ulimwengu wa roho mwaka 2022 sio mwaka mpya, kwa sababu kama ambavyo tumezungumza ulimwengu wa roho hauna muda. Lakini ulimwengu, maandiko matakatifu ya kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anazungumzia kila jambo lina nini? Lina wakati wake. Amen. Ulimwengu wa roho una siri ya ajabu sana, na Mungu huwa anatoa muda kulingana na agizo. Yaani God will give you time according to the assignment. Kwa mfano, kuna mtu ambaye umepewa assignment ya miaka 5, wewe hauna mwaka mpya baada ya mwaka mmoja, bado mwaka wako ni ule ule. Yaani kuna assignment ambayo Mungu amekupa, you have to accomplish it within 5 years. Kama bado haujamaliza hiyo miaka 5 katika roho, bado wewe hauna mwaka mpya. Mwaka wako ni ule ule, isipokuwa mwaka wako hauitwi kwa namba, unaitwa kwa jina la assignment. Unaweza ukawa unaitwa ni mwaka, kama ambavyo hata makanisa yanatoa kwa mwaka mzima.
Unakuta unabii labda huu ni mwaka wa maongezeko. Lakini sasa Mungu anaweza akatoa assignment kwamba huu ni mwaka wako wa mavuno, lakini miaka yako mitano unatakiwa kujiengage kwenye mavuno, kuvuna roho za watu. Sasa kama ikiwa ni 2021 kaja 2022, bado kwako sio mwaka mpya 2022, uko kwenye mwaka ule ule unaitwa mwaka wa mavuno. Sasa kuna watu ambao toka ulipookoka kuna agizo ambalo Mungu ameweka ndani yako na unafikiri kwamba 2022 ni mwaka mpya, ila katika hali halisi ya ulimwengu wa roho bado uko kwenye ule mwaka, na unatakiwa kuwa na hekima ya neno la Mungu uweze kuyakabili majira. Amen. Masuala ya kiroho hayazuiliwi na muda, maanake kila kitu kinaweza kufanyika kwa muda wote, mambo ya imani. Lakini pamoja na hilo bado Mungu anaheshimu majira. Amen. Bado Mungu anaheshimu nini? Majira. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo utaona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa akiumba mbingu na nchi. Na mwandishi anasema Mungu alipoumba, mstari wa 5 anasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Na huyu mwandishi anatuonyesha kwamba watu waliookoka wanapaswa kula mara mbili kwa siku. Kula mara tatu sio mlo wa kimungu. Ni watu wametunga. Ndio maana Biblia inahesabu siku, inahesabu asubuhi unakunywa chai na unakula jioni. Amen. Kula mchana sio agizo la Mungu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaheshimu majira, anaheshimu wakati. Na wakati nikiwa najifunza hili jambo, Mungu akanifundisha kuhusiana na watumishi wa Mungu tunaowafuata, watumishi wa Mungu ambao Mungu ametuweka, na wewe ambaye sasa hivi kuna nafasi Mungu amekuweka. Nikajifunza na Mungu akanifundisha kuhusiana na kitu kinaitwa kwenye history tunasoma kuna Iron Age na Stone Age. Amen. Zama, kwa Kiswahili tunasema zama za mawe na zama za vyuma. Sasa kwa mfano zilianza zama za mawe. Zilipokuwa zama za mawe zikaja zama za vyuma. Zilipokuja zama za vyuma, sio kwamba mawe yalikuwa hayapo, zama zote mbili zilikuwepo, lakini zama za mawe zilipoteza thamani, zama za vyuma zikawa na thamani zaidi kuliko zama za mawe. Kwa hiyo kwa mfano watu wanafanya submission kwa watumishi wa Mungu. Kwa nini wewe, sijui kwa nini uliamua kumfuata mtumishi ambaye unamfuata? Lakini mimi niliamua kumfuata Pastor Dickson kama mlezi wangu wa kiroho kwa sababu ni mtu wa zama yangu. He is the man of my age. Amen. He is the man of my season. Nilimwangalia, nilikuwa namfuatilia mtandaoni, naona na mimi najua ninachokipenda. Nilichovutiwa naye cha kwanza ni nguvu za Mungu, kwa sababu napenda. Sasa manake watu wa zama zangu lazima wawe ni watu wanaopenda nguvu za Mungu. Sasa huwezi kukaa kwenye zama nyingine za watu ambao hawapendi hivyo. Hawa watu wanao msaada, lakini hawawezi kukupeleka kule kwenye assignment yako. Amen. Ndio maana unaona sasa hivi Mungu alipokuwa ananifundisha kwamba unaona watumishi wa Mungu wapo ambao wametutangulia, wamefanya kazi nzuri, ni wazee, lakini wanaanza kupiga tena vitu vingine. Na watumishi wa Mungu vijana wanasema hapana, hataki tufanye hivyo. Kunakuwa kunagombana. Jiwe anasema ni zama zangu na chuma anasema ni zama zangu. Amen. Lakini katika uhalisia zama zote zipo, ila kwenye kila zama kuna zama ambayo inakuwa na thamani zaidi. Amen. Na hii zama nimetoa mfano kama zama ya mawe, maanake zama ya vyuma ilikuwa na thamani zaidi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Timotheo, anasema kwenye nyumba hii kuna vyombo vingi, vingine ni vya mti. Amen. Anasema sio vya fedha na vya dhahabu tu, vingine vina heshima na vingine havina, vingine vya mti, vingine vya udongo. Lakini anasema mtu akijitenga akajitakasa atakuwa chombo cha nini? Cha heshima, kilichotengwa, kilichoandaliwa kwa kazi njema. Wa Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 anasema basi katika nyumba kubwa katika ufalme wa Mungu havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Kila mmoja wetu tunapozungumzia kuyakabili majira, unayakabili majira kulingana na utambuzi wako wa zama ulizopo, kwa sababu hizo ndo zitakuonyesha wewe ni chombo cha aina gani. Kwa mfano kwenye zama za mawe kulikuwa kuna early Stone Age, Middle Stone Age, wanazielezea, na kuna michoro ya wale ambao mliwahi kusoma historia. Unaona nyingine ilikuwa ni jiwe kubwa analitumia, anampiga swala, anampiga digidigi, lakini baadaye anatengeneza kajiwe kadogo wanamchoma. Lakini baadaye zama za vyuma inatengenezwa mikuki. Kwa hiyo maana yake kila mtu anakuwa sharp kulingana na zama zake. Zama za jiwe kulikuwa hakuna silaha kali nyingine zaidi ya jiwe. Lakini ilipokuja kwenye zama za vyuma pakaonekana kwamba mkuki ni mkali sana kuliko nini? Kuliko jiwe. Jiwe lilikuwa lina maana sana na uzito wakati wa zama zake. Amen. Na hizi zama ambazo tumeingia ndio jambo ambalo nataka tuombe na mambo ambayo nitazungumzia kwa mfululizo, mambo 12 ya kukabili mwaka 2022. Amen. Haleluya. Kama unasikiliza nyosha mkono wako juu nione.
Tunapojifunza wakati atakapoanza, nataka tuanze kuangalia haya mambo 12. Tunapojifunza haya mambo, nataka nikuwekee msingi huu hapa, kwa sababu watumishi wote wanalizungumza neno la Mungu. Hata kama mtumishi alipanda hapa bila Biblia, haimaanishi kwamba hakuwa anahubiri neno la Mungu. Ukimsikia analizungumza neno la Mungu, hata kama hajasema imeandikwa wapi, lakini kama wewe ni msomaji wa Biblia unajua that is the word of God. Kuna jambo ambalo nataka ufahamu. Wakristo wengi tumefanikiwa kusoma Biblia, wengi sana. Hata kwenye magrupu sasa hivi mwaka ulipokuwa unakaribia kuisha, unapokaribia huu, nimeona watu wanatuma malinki ya magrupu Bible Race, tuanza kusoma Biblia, jiunge na magrupu haya. Ni muhimu. Lakini usomaji ni hatua ya kwanza kabisa, hatua changa sana katika kujifunza neno la Mungu. Hatua ya kwanza ni usomaji, reading, ambao watu wengi wanafanya. Unaweza ukasoma Biblia tu. Tunapozungumzia reading maana yake ni kama gazeti unaposoma. You just read, unapitia tu unasoma. Historia fulani nimesoma, hey, huwezi amini mwaka huu nimeisoma Biblia yote. Lakini ameisoma Biblia yote, hajafanya hata kimoja ambacho kimeandikwa kwenye Biblia. Jambo la pili ni kujifunza, ambalo sasa wengi hawafanyi, studying. Wengi hawafanyi study of the scriptures. Na watumishi pia baadhi huogopa au hawapendelei kujifunza kupitia maandiko. Wengi wanapoona wanalielewa neno kwa ufasaha, wengine kunakuwa na hofu ndani yao labda ni upotofu. Amen. Lakini nataka ufahamu kujifunza ndio hatua ya msingi ambayo inaweza kukusaidia. Kujifunza neno la Mungu. Nakupa mfano huu. Kusoma neno ni kukoboa mahindi yawe mahindi ya kande. Amen. Huko ndo kusoma neno, kuparaza yale mahindi. Alafu kujifunza ni kusaga yale mahindi yawe unga. Kwa hiyo kusoma ni kukoboa, alafu kujifunza ni kufanya nini? Ni kusaga. Jambo la tatu la muhimu la mwisho ambalo sasa wengi walifanya ni kutafakari, to meditate, kutafakari kile ambacho umejifunza. Kusoma unapitia tu, lakini kujifunza maana yake is to go deeper to what you have read in order to understand it. Maana yake ili uelewe hasa kile kitu kinazungumzia nini. Umesoma habari za Yesu, lakini unaanza kujiuliza huyu Yesu ni nani? Maana yake hapo unaanza kujifunza, kwa sababu njia mojawapo ya kujifunza unaposoma Biblia ni kujiuliza maswali. Amen. Sio vitu vyote ambavyo vimeandikwa. Kwa hiyo unaweza ukasikia tu, niliwaambia watu mara moja, niliwauliza wakati fulani kwenye ibada, nikauliza Petro alitembea kwenye maji mara ngapi? Sasa mara moja nikasema mimi kwenye Biblia inaonyesha Petro alitembea mara mbili. Wapi? Nikamwambia maandiko yanasema Petro alikiacha chombo kwa umbali, alitembea kwa imani, lakini alipoona upepo imani yake kayumba akazama. Baadaye wakarudi na Yesu, hawakurudi akiwa amezama, walirudi wakiwa wanatembea juu ya maji. Yesu alipomshika mkono waliweza kufanya nini? Kutembea. Kwa hiyo lazima kuna maswali unajiuliza. Amen. Lazima unapojiuliza unajifunza, unaanza kujua hapa Mungu anazungumzia nini. Unajiuliza, mwandishi wa kitabu cha Mwanzo anaanza kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Baada ya hapo anasema Mungu akasema iwe nuru. Mara nyingi tukijifunza, kitu cha kwanza ambacho tunasema siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Kuna watu wanasema Mungu aliumba nuru. Kuna watu wanasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Wengine wanasema kama Mungu aliumba mbingu na nchi alikuwa wapi? Lakini hawajui kwamba dunia ni sehemu ya vitu ambavyo Mungu ameviumba. Dunia ni sayari. Amen. Kwa hiyo katika sayari zote ambazo Mungu ameumba, akaamua sayari ya dunia ndio ikae wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo sio kwamba Mungu wetu anakaa duniani, yaani sio kwamba Mungu wetu yeye kabla ya hapo mahali pake ni duniani tu. Kwa sababu ukishasema hivyo wanasayansi watakwambia tumegundua kuna sayari nyingine 11 huko. Kwa hiyo hizo sayari nani ameumba? Ni Mungu ameumba kila kitu. Lakini Mungu alipokuwa anataka amweke mwanadamu mahali, kwa sababu alifikiri kwanza kuhusu mtu, ndio maana akamwandalia eneo. Hauwezi kutengeneza, hauwezi kuchukua kuku wengi alafu walete nyumbani ndio useme ngoja niwatengenezee banda. Unatengeneza banda ndio unaleta kuku. Mpaka Mungu anaanza kuumba dunia, maana tayari alishajua kwamba anamleta mtu. Amen. Kwa hiyo unapojifunza unaanza kuelewa. Jambo la tatu ni kutafakari, to meditate. What is meditating? Meditating is to bring in reality kile ambacho umejifunza, unakileta katika uhalisia. Na ndio maana meditation ina involve imaginations, kwamba unalazimisha kile ulichojifunza kije kwenye picha halisi. Kuna watu ambao wanasoma Biblia kama kitabu, alafu kuna wakati unaweza ukaamua kusoma Biblia kama unaangalia TV. Yaani ukisoma una imagine kabisa picha zile, wakatoka hapo wakaenda Kapernaum, unaona wamepita porini, wameingia, Yesu akamnyoshea mkono mgonjwa.
Ukisoma Biblia kama kitabu cha kawaida, unaona kawaida, lakini kuna vitu unataka kufikiri. Yesu Kristo anapita tu njiani, anaona mtu amekufa, anasogelea, anamfufua. Usisome tu hapo ukaondoka, rudi tena, fikiria, huyu Yesu alifufua mtu. Amen. Unaposoma Biblia kuna njia moja ambayo napenda kuitumia ya kusoma, kuna ile ya kusoma wale characters kwenye Biblia, watu fulani fulani. Hasa wakati fulani nafanya study kwenye vitabu vya Injili, nikagundua yule Tomaso alikuwa ni mtu ambaye ana hofu sana. Yaani kila mahali Tomaso alipotajwa aliongea kitu nje ya imani. Yesu aliposema Lazaro hajafa, amelala, baadaye anatoa taarifa amekufa, anasema twende, twendeni. Akasema nani, akasemaje? Akasema twende tukafe naye. Tomaso akasema twende tukafe naye. Yaani Tomaso aliona kufa. Lakini kuna mtu anaitwa Yohana. Yohana alikuwa ni mtu mpole sana, lakini very powerful. Alikuwa ni mtu mpole kiasi kwamba kila mahali alipotajwa haikusemwa amefanya nini. Yaani hata baada ya Yesu kuondoka, Petro na Yohana walienda hekaluni kusali. Petro akamwambia kiwete, nitazame. Yohana alikuwa ananena kwa lugha pembeni. Ni mpole sana. Baada ya hapo Yesu akamwamini kuandika kitabu. Amen. Akamwamini kumpa ufunuo. Kwa nini? Ukija kujifunza utagundua you cannot receive revelation kama hauko katika utulivu. Lazima kuwe na calmness of the spirit. Alikuwa ni mtu mtulivu. Yale maono aliyakumbuka Petro nani Paulo mtume aliona maono, alienda mbinguni. Lakini sikiza anaposema, ni mbinguni sijui, nilikuwa katika mwili sijui, katika roho sijui. Hawezi kuelezea. Yaani Petro, Paulo kuna namna anaelezea vitu vyake. Amen. Lakini Yohana yeye anaelezea kama alivyoona. Ukisoma habari za Petro utaona sifa zake jinsi alivyo. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuhimiza kwamba tunapojifunza lazima kila mmoja wetu haya yote ambayo watumishi wa Mungu wanafundisha, pitia hizo nafasi tatu. Jifunze, soma, kasome tena hizo notes. Alafu ukishasoma jifunze, ukishajifunza tafakari, kifanye kile ulichokiona kije katika uhalisia. Amen. Kile ulichokiona kije katika nini? Katika nini? Uhalisia. Wakati fulani nakumbuka nilikuwa nimehudhuria kwenye ibada moja Arusha. Mtumishi wa Mungu yule nilipata ushuhuda wake, nikaambiwa kwamba ni mtu mwenye nguvu sana za Mungu, ni mzee tu, mtu mwenye umri mkubwa, lakini kaambiwa ni very powerful. Ameandika kitabu Yesu Yupi Unayemfahamu. Sasa ndugu yangu Prophet Allen akaniambia, nikaa na hamasa nionane naye. Akaniambia alisema, alituambia kanisani Yesu yuko hapa, na ili uamini Yesu yupo, njoo upite. Kama utapita hayupo. Anasema hakuna mtu anaweza kupita. Ukifika pale kwenye hewa unaona kama kuna kioo unaanguka kule. Akasema Yesu yupo hapa. Ni Yesu yupi unayemfahamu? Mtu akikwambia ametokewa na Yesu muulize ukoje. Inawezekana ni Mel Gibson. Yule mwigizaji. Amen. Nikamwona Yesu na nywele zake kabisa. Mzee mmoja alikuwa anashuhudia Yesu. Yaani yule kabisa yule ambaye tunaonyeshwaga yule si. Haleluya. Sasa siku nimeenda pale kamsikiliza. Kweli akipewa tu nafasi anapenda kusema hivyo. Akasema ni Yesu yupi? Ni mzee tu anaongea taratibu. Ni Yesu yupi unayemfahamu? Amekuwa mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri kwa muda mrefu sana. Amekaa Marekani zaidi ya miaka 20. Lakini alikuja kumexperience Yesu personally kwa njia tofauti. Akawa anasema akagundua watu wengi tunamuelezea Yesu ambaye sio huyo. Watu hatumjui Yesu halisi. Ni yupi unayemfahamu? Ni Yesu wa namna gani? Yesu ni mtu ambaye akiwa duniani hakuwa mtu wa kawaida. Yaani tu duniani, kwa sababu Yesu alikuwa mwanadamu kamili akiwa duniani. Amen. Akitoka katika mwili ni Mungu kamili, yuko katika uungu wake. Lakini hakuwa mtu wa kawaida. Ni Yesu yupi unayemfahamu? Wakati anafundisha pale akasema, kama nani ambaye haamini anataka kuamini kama Yesu yuko hapa? Aliuliza kwanza, unaamini Yesu yuko hapa? Watu hata mtu anaweza kusema hivi, unaamini Yesu yuko ndani yangu? Akasema hapa. Jana ndio ile baba hapa alikuwa anazungumzia. Za gari ikawa imepita tu kwenye bumps. Mtu anasema, wewe dereva umebeba roho zetu. Dereva amebeba roho yako. Utatuua. Roho yako iko kwa dereva Juma. Amen. Lakini mtu mwenye ambaye anasema Yesu yuko ndani yangu, kuna ule uzito. Huo uzito huwezi kuona mpaka upite kwenye process ya meditation. Yaani utafakari Yesu akiwa ndani yako nini kinatokea? Amen. Huyu Yesu akiwa katika roho ni wa namna gani? Ukianza kutafakari na unapotafakari vitu unavyofanya. Yaani Yesu ukiambia mtu akikwambia bibi yangu aliyekufa huwa ana tabia ya kuingia ndani yangu afu anaongea, utamuogopa huyo mtu.
Lakini wewe una ujasiri wa kusema Yesu yuko ndani yangu. Unasahau kwamba huyu Yesu alikufa akafufuka. Yaani maana yake aliyekufa na kufufuka anakaa ndani yako. Yule ambaye aliwatokea wanafunzi wakaogopa, akamwambia msiogope, amani iwe nanyi. Anakaa ndani yetu. Amen. Yesu ambaye amefufuka anakaa ndani yetu. Haleluya. Nikawa namwambia mtumishi mmoja wa Mungu, watu wanaweza mtu akaanzisha sema maji ya ubavuni mwa Yesu. Watu wakawa wanachukua ya upako. Mtu anaweza akawa anakemea, yani anaanzisha staili yake ya kukemea. Nikaja nikatafakari, kwani vinatokea? Mtu mwingine anaweza kushangaa tu hata asemi kwa jina la Yesu. Ila nikajifunza nikaelewa. Nikamwambia watumishi wa Mungu kule Moshi, nikamwambia kwa namna ambavyo nimemfahamu Yesu, hata mtu mjinga tu akiliambia pepo mate ya Yesu, pepo linaweza likapiga kelele. Yaani atakisema mate ya Yesu, lile pepo litapiga kelele. Likishasikia Yesu ni ya nani? Ni ya Yesu, linapiga kelele. Huyo ni Yesu ambaye maandiko yanaweka wazi kwamba anayo mamlaka. Amen. Alikwenda kuzimu, alishuka mpaka kuzimu na akapanda juu sana, amefufuka kutoka katika wafu. Alishinda dhambi. Ingawa alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Alishinda dhambi. Na matokeo ya mwisho ya dhambi ni nini? Yakobo sura ya kwanza anaelezea ni mauti. Akashinda na mauti. Amen. Maana yake nguvu ya dhambi ikaharibiwa. Anasema ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Maana yake you cannot become an overcomer without me. Nikikaa ndani yenu na nyinyi mkikaa ndani yangu, mtakuwa washindi kwenye mambo yote. Mwaka 2022 tunakabili majira. Majira yanakabiliwa kwa neno la Mungu. Jambo la kwanza andika 2022 na miaka yote inayokuja. Jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu amenipa, andika sitaaibika, au mimi nimeandika hutaaibika, nikiwa nakwambia wewe sitaaibika. Na nitakwenda haraka haraka kusoma maandiko maana nimeyaweka hapa. Sitaaibika. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa uovu na adui shetani. Nilikuwa najifunza kwenye vitabu vya mtumishi wa Mungu Andrew Wommack. Moja ya kitu ambacho shetani anafanya kwa watu waliookoka is to disappoint them. Sijui kudisappoint kwa Kiswahili tusemeje, lakini tutumie kama kukutia aibu, kukudhoofisha, kukutia fadhaa, yani ujisikie mimi siwezi. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye ameokoka lakini bado ana struggle kwenye vifungo vya kitabia. The aim of the devil is to disappoint that person. Sasa na mtu ambaye bado hajajua kukabiliana na vitu kama hivyo, akiwa kama mtu ni mtu ambaye ameokoka, alafu ashangaa mbona tamaa ya mwili ni kali ndani yangu, maana shetani anaanza kumhubiria hujaokoka wewe bado, wewe sio mtoto wa Mungu. Lakini mtu ambaye ana ufahamu wa neno la Mungu anaanza kukataa ile hali kwa kuelezea identity yake. I'm a child of God, I'm the born of the world, I'm the light of the world. Yaani unamwambia shetani, shetani anakuambia wewe ni mtenda dhambi, unamwambia mimi ni mtakatifu wa Bwana. Unachokosea ni kwamba unakubaliana naye na lengo lake ni wewe uisahau nafasi yako. Ndio maana tuna watu ambao wameokoka wanakaa makanisani, lakini wanaishi maisha kama wapagani, kwa sababu they don't know who they are in Christ. Wao ni kina nani ndani ya Kristo? Zaburi ya 71 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya 71 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nimekukimbilia wewe Bwana, Daudi anasema, nisiaibike milele. Kila mtu ambaye amemkimbilia Bwana, kila mtu ambaye amemwamini Bwana hawezi kukutwa na aibu kwenye maisha yake. Yoyote yule ambaye amemwamini Bwana hawezi kukutwa na aibu kwenye maisha yake. Anaendelea anasema, kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako niokoe. Sasa kwenye Agano Jipya, you are the righteous of God. Wewe ni mwenye haki wa Mungu. Kuokolewa, kuopolewa, kutengwa na hatari ni haki yako. Amen. Anaendelea anasema, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote, manake nitaambatana na wewe. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Roho Mtakatifu, nyosha mkono wako juu. Anasema 2022 hautaaibika kwa jina la Yesu. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Na ili usiaibike, muamini Yesu. Muamini kwa moyo wako. Mche Mungu. Nyosha mkono wako juu kwa imani, nataka ukiri maneno haya. Sema hakuna jambo lolote la aibu litakalonipata mimi.
Wala familia yangu, katika jina la Yesu. Hakuna hatari wala baya lolote litakayonipata mimi katika jina la Yesu. Bwana Yesu ni ngome ya uzima wangu, niko salama daima. Kwa dakika moja tangaza kwa jina la Yesu, mabaya yatanipata mimi wala familia yangu wala huduma yangu wala kanisa langu. Hakutakuwa na aibu, hakutakuwa na kuaibika katika jina la Yesu. Natembea katika asili yangu kama mtoto wa Mungu, natembea katika ushindi, natembea katika baraka, natembea katika upenyo kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Hakutakuwa na hatari itakayoweza juu yangu. Uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo. Kristo ni ngome ya uzima wangu katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Mama yangu analindwa, baba yangu analindwa, mke wangu analindwa, mume wangu analindwa, watoto wangu analindwa, ndugu zangu analindwa, washirika wangu analindwa, mchungaji wangu analindwa katika jina la Yesu. Hakuna atakayeaibika, hakuna atakayepokea aibu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ we pray, shout amen. Kwa mfano mwaka 2021 Tanzania ilitiwa aibu. Amen. Nikwambie sasa, I was there. Nilikuwa nakumbuka hilo jambo lilitokea nikiwa Moshi, la kufariki kwa ndugu yetu yule. Ile ilikuwa ni aibu. I'm telling you the truth. Ile ilikuwa ni aibu kwa sababu mtu alishakuwa popular mpaka kina Pastor Chris wanamzungumzia kwamba ni kiongozi mwenye msimamo, lakini shetani akawa anataka kutia aibu kwamba now I remove that person, tumuondoe. Amen. Kukabili majira, kuna jambo la upenyo linataka kutokea. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Kama mtoto wa Mungu, shetani anajua. Ngoja nikwambie kitu kama nilivyokuambia. Shetani hawezi kukunyang'anya nafasi yako ya kuwa mtoto wa Mungu. Hawezi. Yaani hawezi kuvunja hiyo ndoa. Anachokifanya shetani kwa waamini, kwa watu waliokoka, is to disappoint them. Amen. Ni kudisappoint. Jambo la pili, andika, uwezo wangu unaongezeka. Uwezo wangu unaongezeka. Sema uwezo wangu kwa sauti, uwezo wangu unaongezeka. Na hapo naposema uwezo wangu unaongezeka, I hear restoration. Mungu anarejesha uwezo uliopotea. Kuna watu walikuwa na uwezo wa kuona mambo ya roho, uwezo ukapotea. Kuna watu walikuwa na uwezo wa kuomba, uwezo ukapotea. Kuna watu walikuwa na uwezo wa ubunifu, uwezo ukapotea. Lakini uwezo wako unarejeshwa tena kwa jina la Yesu. Zaburi ya 71 mstari wa 21. Napenda sana ile andiko. Zaburi ya 71 mstari wa 21 anasema, laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Laiti ungeniongezea ukuu. Mwambie Mungu maneno yako kwa ajili ya 2022 na miaka yako mingi inayokuja, kwa ajili ya maono, mipango na kusudi ulilonalo. Bwana, laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo, kwa sababu naona kuna kuongezewa uwezo. Uwezo tayari unao, lakini lazima uongezwe. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 15, Yesu anasema mfano wa ufalme wa Mungu ni mfanyabiashara aliyewaita wafanyakazi wake akawapa talanta. Kwa Kiingereza anasema he gave them 5 talents according to their several abilities. Alimpa kila mmoja kulingana na uwezo alionao. Utapewa kwa sababu ya uwezo. Kuna vitu ili uvipate hautaki kusema tunaomba, unatakiwa kuhakikisha uwezo wako unafanya nini? Unaongezeka. Watu wengi tunaomba watu sahihi. Mungu nipe watu sahihi, give me divine helpers, nipe watu wa kusudi, lakini hatujawahi kufunga na kuomba Mungu nifundishe kukaa na watu wa kusudi, nifundishe kudumu na watu wazuri. Ni kweli toka uokoke Mungu aliyekupa watu wazuri hajawahi kukupa watu wa kusudi, amekupa, lakini hauna uwezo wa kukaa nao, ndio maana unawapoteza. Sema Roho Mtakatifu, niongezee uwezo, nizidishie uwezo, nipe ukuu kwenye kila eneo, ukuu wa roho, ukuu wa mali, ukuu wa fedha, ukuu kwenye kila ninachokifanya katika jina la Yesu. Anza kutangaza nini unafanya. Wengine ni waajiriwa, wengine wamejiajiri, una mpango wa biashara na unaona kabisa nataka nifungue kampuni. Wengine ni kwenye huduma. Mungu niongezee uwezo, nipe ukuu kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la kaa katika jina la Yesu. Na ikabili Dar es Salaam, na ikabili Arusha, na ikabili Kilimanjaro, na ikabili Dodoma Kwa mamlaka ya jina la Yesu na ikabili Tanzania, East Africa, Afrika na ulimwengu wote kwa ujumla, kwa jina la Yesu. Niongezee uwezo kwenye kila eneo, uwezo wa kutembea nawe kwa uaminifu, uwezo wa kutii na kutenda kwa dhati yale ambayo ninajifunza katika jina la Yesu, uwezo wa kudumu na kusimama imara, uwezo wa kutokurudi nyuma na kuendelea mbele. In the mighty name of Jesus we have prayed. Shout amen. Shout amen. Nyosha mkono wako juu, ninakutamkia upenyo kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu. I command breakthrough in the name of Jesus. Ninaamuru urejesho kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Watu wazuri warejeshe, nafasi nzuri zirejeshe, mambo mazuri yaliyopotea yaanze kuonekana tena katika jina la Yesu anazoendelea hai. Katika jina la Yesu anazoendelea hai. Shangilie Bwana Yesu. Kila mmoja hapa ni muhimu fahamu umebarikiwa na baraka za Bwana Yesu zinakutajirisha. Baraka ni uwezo wa kufanikiwa. Amen. Lazima you have to be conscious of your identity as a child of God, kwamba wewe umebarikiwa. Haleluya. Unajua ukisoma andiko la Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4, Yesu anaongea kauli pale ya ajabu sana. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na watu wengi wanajifunza kuhusiana na hawajui kuhusiana na nini maana ya kuwa ndani ya Yesu na Yesu kuwa ndani yako. Wengi wanamfahamu tu Yesu, nimempokea Bwana Yesu, nimempokea Bwana Yesu, lakini unatakiwa ujue nini maana ya Yesu kuwa ndani yako na nini maana ya wewe kuwa ndani ya Yesu. Kuna mambo maana ya imani. Kuimani sio kwamba huoni, unaona kabisa ni kidonda hichi, kidonda kimeoza, mtu ana kisukari, lakini unamwambia umepona. Kwa nini? Kwa sababu hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Na hii haimaanishi kwamba hatuoni, kwa sababu Mtume Paulo anasema kwenye Wakorintho sura ya Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18, anasema viangalieni vile visivyoonekana, msiviangalie vinavyoonekana. Vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Vitu havionekani, lakini tunaambiwa tuviangalie. Maana yake do not concentrate into seeing things, vitu ambavyo ni visible. Usiangalie vitu ambavyo vinaonekana. Don't concentrate. Concentrate kwenye vitu ambavyo havionekani, kwa sababu vile vina uwezo kuliko hivi vinavyoonekana. Imani rohoni inakwambia kansa imeshaondoka. Hata kama mtu bado anaiona, unamwambia umepona, na ukweli ni kwamba imeondoka. Amen. Ukweli ni kwamba imeondoka. Kwa hiyo hata kama kuna vitu unaona kwenye maisha yako haviko sawa, vikabili vile vitu kwa kusema kile ambacho unajua ni haki yako ndani ya Kristo. Usianze kukiri udhaifu, usianze kukiri mimi nisifai. Hapana. Amen. Nikwambie upendo wa Mungu ulivyo ajabu. Mungu huwa anaturekebisha kwa kutaja ubora wetu. Mungu huwa anaturekebisha kwa kutaja strength zetu. Mungu huwa anaturekebisha kwa kuyasema madhaifu. Mungu hakutuokoa kutoka kwenye dhambi kwa sababu alituokoa kwa sababu tulikuwa wa thamani. Tulikuwa wa thamani japokuwa tulikuwa katika dhambi, lakini dhambi ilifanya thamani yetu isionekane. Ni mfano uchukue dhahabu alafu itupe kwenye tope. Yule ambaye aliona ni dhahabu imetupwa kwenye tope, kwa gharama yoyote ataenda kwenye hilo tope, ataitoa ile dhahabu, ataiosha, itakuwa ya thamani. Ikiwa kwenye tope huwezi kujua kwamba pale kuna dhahabu. Wengine wanaweza kukanyaga tu wakafikiri ni sehemu za matope. Lakini Mungu alituokoa. Ndio maana anasema mmeokolewa kwa damu ya thamani. Yesu amelipa kila kitu. Na Yesu asingekuja kuokoa takataka. Nyumba ikiwa inawaka moto, vitu vya kwanza vya kuokoa ni vitu vya thamani. Kwa hiyo kwa nini Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee kila muamini asipotee? Kwa sababu ndani yetu kuna vitu vya thamani sana, lakini dhambi ilizuia vitu hivi visionekane. Ndio maana mtu anaweza akawa ni jambazi leo akaokoka akawa mtume. Mtu anaweza akawa leo ni kahaba akaokoka akawa mwinjilisti. Mtu anaweza akawa anaonekana wa kawaida kabisa, hana elimu, lakini akimwamini Yesu, ghafla Yesu anaitambulisha ile thamani. Haleluya. Petro mtume ambaye alimkana Yesu, ndio Petro ambaye baada ya kujazwa Roho alipotoka akawaambia makutano, sikilizeni, akawaeleza habari za Yesu, watu 3,000 wakaokoka. Kwa sababu Yesu Kristo aliyempokea na ule ujazo wa Roho ulifanya thamani ambayo ilikuwa inaonekana ikaonekana. Hata kama uko hapa kabla ya kuja retreat kuna dhambi zilikuwa zinakutesa, nataka nikwambie ukweli, wewe ni wa thamani sana, lakini thamani yako isingeweza kuonekana kwenye dhambi. Unapompokea Yesu Kristo, anaanza kuionyesha ile thamani uliyokuwa nayo. Ndio maana kila mtu uliokoka, siku ulipookoka, jambo la kwanza kujutia ni muda uliopoteza katika dhambi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu ameachilia heshima kwenye maisha yetu tunapozungumzia kuongezewa uwezo ambao hakuna atakayeiondoa. Sema na maneno haya, nyosha mkono yako. Sema Bwana Yesu, Asante kwa kuniongezea ukuu. Asante kwa kurejea tena na kunifariji moyo. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu aliye hai. Shangilie Bwana Yesu. Jambo la tatu. Jambo la tatu, Bwana amekufanyia nafasi. Andika, Bwana amenifanyia nafasi. Bwana amenifanyia nafasi. 2022 we are entering in Rehoboth land, into Rehoboth land. Ni nafasi. Bwana ametufanyia nafasi. Moja jambo la msingi ambalo Mkristo anatakiwa afahamu, Mungu kuna mahali ambapo ameandaa tayari kwa ajili yako ili ufanikiwe kwa urahisi. Unaweza ukakosea kuliishi kusudi lako, hasa utakapotamani kuwa kama watu fulani bila kujua hao watu fulani kuna mahali ambapo Mungu amewaweka ni kwao. Amen. Niwaambia wachungaji kule Moshi, niwaambia hatuwafundishi nyie muwe kama sisi, tunawafundisha muwe kama Kristo kupitia sisi. Kwa hiyo muwe na uhakika mna uwezo wa kuja kufanya zaidi ya sisi, lakini kupitia sisi. Amen. Kwa hiyo mtu ambaye, yani role model wetu ni Kristo, lakini tayari kuna watu ambao wamemfuata Kristo, ndio baba zetu wa imani, hao ndio tunawafuata na wao wanatuonyesha nyayo za nani? Za Kristo. Ndio maana Paulo akasemaje? Nifuateni mimi kama ninavyomfuata. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakigombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Amen. Mambo ambayo tunajifunza hapa, nikasema tukiwa tunajifunza, mtumishi wa Mungu anafundisha kwenye shule ya wachungaji pale, ndani yangu nikaomba ombi, nikasema hili jambo lisiwe kwa ajili ya retreat tu, ziwe ni semina hata tutazigharamikia, ziwe za kila baada ya miezi miwili au kila mwezi au kila baada ya miezi mitatu, kwamba wachungaji tunajifunza, kwa sababu unafundishwa na watu waliokutangulia, unaona kwamba umechelewa. Amen. Nataka nikwambie mwaka 2022 na miaka inayokuja lazima kila mmoja ujue Mungu anataka tuenee. Sasa wanaenea watu wa namna gani? Kuna watu ambao wanaenea na hawatakiwi kuenea. Amen. There are some men of God. We don't agree with them in ministry, but we don't judge them. God is the judge. Amen. God judges the heart. But we don't agree with them, but we respect them, we love them as the part in the body of Christ. Ila unaona kabisa kuna huduma unasikia zinaenea, zinasambaa. Natamani ningefundisha neno. Sasa sisi ambao ni watu wa neno, sisi ambao tumeijua kweli, tunatakiwa kuenea katika nchi. Nilikwenda Mwanza kwenye semina moja, tulikuwa tunafundishwa na mtumishi wa Mungu pale, anafundisha wachungaji. Akasema wachungaji, unanunua kipindi, unaweza kuwasema manabii wa uongo. Unakosea. Hao manabii wa uongo wana redio zao. Pambana, pata redio yako, anza kumsema Kristo. Ukiwa unashindana nao, wao wanaendelea kwenda mbele. Amen. Maana yake sasa hivi tunapozungumzia kuenea, kama unataka kweli enee, Mungu anasema ametufanyia nafasi. Amen. Kila mahali kuna kanisa, kila mahali kanisa la mahali, kanisa la nyumbani unakusanyika na watu, kanisa la nyumbani tu watu 30. Nilikuwa nasoma kitabu cha Yonggi Cho, home cell tu na watu 8,000. Hiyo ni home cell, watu 8,000. Amen. Haleluya. Mtumishi mmoja wa Mungu akawa anashuhudia, walienda kule kwa mtumishi wa Mungu Bishop Oyedepo kwenye Shilo. Akawa anasema nataka nitamke baraka kwa ajili ya watu wenye mega churches. Watu wenye makanisa tuna kimoja wanakuja. Watu kuanzia 50,000 kupanda juu wanakuja. Wakafika watu 20,000 wanakuja, yeye na watu 2,000, watu 10,000 wanakuja. Akasema mbarikiwe. So kule wanaanza kuhesabu at least kanisa kwa uzito watu 10,000. Amen. Lazima uwe na hasira. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana nataka kuenea katika nchi. Nataka nienee kwenye nafasi yangu. Amen. Usisahau hapo anasema Bwana ametufanyia nafasi. Usitake kuenea kwenye nafasi ya mtu mwingine. Don't waste your time kumhubiri mtu mwingine au kusema kitu kingine. Mimi siamini kwamba kuna mtumishi ameitwa kuwakosoa watumishi wengine. Siamini. Yaani kwa nini? Mungu anaheshimu. Nakwambia nilichoambia wachungaji juzi nilikuwa nafundisha Moshi. Nikamwambia Mungu anaheshimu kila kiungo katika mwili wake, kiasi kwamba hata kama ni mkono wa kutawazia anauheshimu. Kwa hiyo hata kama mtumishi unamwona ni kama mkono wa kushoto, Mungu anamheshimu. Sasa kama Mungu anaheshimu watumishi wake hata kama anafanya vitu ovyo ovyo, wewe ni nani wapinge? Yaani Yesu Kristo hawezi kuupiga mkono wake wa kushoto hata siku moja. Hata kama anasema huu mkono wa kushoto siuelewi, hawezi kuupiga. Anataka kuurekebisha. Amen. Na anayerekebisha ni nani? Mwenye mwili ni nani? Ni Kristo. Haleluya. Bwana Yesu anatufanyia nafasi, tunatakiwa tuenee kwenye nafasi yetu. Nyosha mkono wako juu. Sema ninazidishwa.
Kwenye kila ninachokifanya katika jina la Yesu. Ninaenea, ninaenea, ninaenea kwenye huduma, ninaenea kama kanisa, kama huduma, kama mfanyabiashara, kama mfanyakazi, ninaenea kwa jina la Yesu. Ninaona ukimiliki katika jina la Yesu. Ninaona ukienea katika jina la Yesu. Ninaona watu tunamiliki mali kwa jina la Yesu. Tunamiliki ardhi kwa jina la Yesu. Tunamiliki vitu vingi vya thamani kwa jina la Yesu. Tunamiliki vitu vyote vya angani, vya nchi kavu na vya majini kwa jina la Yesu. Askofu mwingine anasema wakati walokole wanakamata anga, mimi nilikamata ardhi. Nataka walokole tukitoka hapa tukaanze kukamata ardhi. Amen. Haleluya. Lazima tukamate nini? Ardhi. Moja jambo nilikuwa naongea na Prophet Ali na nyuma, nikamwambia kwa nini tukienda mahali unapata eneo kabisa unashuhudia ile eneo linafaa kwa ajili ya huduma. Lakini unakuta na Mkristo wa dini nyingine anakuambia kabisa, anakuambia ningewapa lakini mimi naogopa kwa ajili ya kanisa langu. Kwa nini hatukute watu waliookoka wana maeneo makubwa? Amen. Acha kumiliki tu masaa 9 za usiku za maombi. Miliki ardhi kwa jina la Yesu. Kila mmoja weka lengo la kuwa na ardhi mwaka 2022 katika jina la Yesu. Yesu Kristo, ngoja nikwambie, soma kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28. Mungu aliwabariki akawaambia zaeni mkaongezeke. Akawaambia wakatawale nafasi tatu. Nafasi ya kwanza anasema wakatawale ndege wa angani, angani. Amen. Ndio maana Nigeria kuna unaona watu, nilikuwa nasikiza kwenye Shilo mwaka huu, ushuhuda mshirika wa Bishop David Oyedepo ana private jet, ana ndege yake, maana yake huyo amemiliki anga. Kumiliki anga sio maombi. Amen. Ni kuwa na vitu ambavyo vitapita angani. Alafu jambo la pili Mungu anasema ukamiliki ardhi. Nini? Ardhi. Alafu kingine anasema majini, samaki wa baharini. Hayo maeneo matatu yote tunatakiwa tumiliki. Lakini sisi tumejua angani anamiliki mkuu wa anga, Efeso sura ya 2 mstari wa 2. Majini wanamiliki majini. Ni kwa shetani huko. Ardhi kukomboa ardhi. Lazima tukamiliki kwa jina la Yesu. Lazima tukamiliki kwa jina la Yesu. Sema namiliki kwa jina la Yesu. Sema namiliki kwa jina la Yesu. Sema namiliki kwa jina la Yesu. Namiliki kwa jina la Yesu. Naona utawala 2022 tunatawala katika jina la Yesu. Naona tunapata nafasi nzuri kila mahali katika jina la Yesu. Kila mpango unatimia, kila kanisa na kila huduma. Nauona ushindi mkuu kwa jina la Yesu. Nauona ushindi mkuu kwa jina la Yesu. Sema asante sana Bwana Yesu kwa kunifanyia nafasi ya kumiliki na kutawala katika nchi. Nakiri huu ni wakati wangu, ninaongezeka na kuenea katika nchi kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Jambo la nne, kuinuka na kuangaza. Andika, nainuka na kuangaza. Tena haraka kidogo. Nainuka na kuangaza. Isaya 60 sura ya kwanza. Arise and shine. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Nuru hiyo ni ipi? Umepata nuru ya kwanza ni Yesu Kristo. Umejazwa nuru, ni neno la Mungu. Anasemaje kwenye Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5? Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, naye nuru inang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Amen. You are the light that shineth in the darkness, and darkness comprehend it not. Lazima uamini kwamba wewe ni nuru. Yesu alisema muda ni wapo ulimwenguni, mimi ni nuru. Lakini kabla ya kuondoka akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia. Amen. Haleluya. Sema ni wakati wangu wa kuinuka na kuangaza. Ninaona kuinuka katika jina la Yesu. Ninaona kuinuka na kuangaza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali ambapo tunatakiwa kujulikana, utajulikana kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali unatakiwa kujulikana, utajulikana kwa jina la Yesu. Tunayo nuru ya mafanikio, tunayo nuru ya utajiri, tunayo nuru ya utukufu wa Mungu. Utukufu uko pamoja na sisi. Amen. Kwa nini uinuke na kuangaza? Muhimu, kwa sababu nuru ya Bwana imekujia. Anasema the light has come, arise and shine. Imekujia, ni nuru ya mafanikio, ni nuru ya ushindi, ni nuru ya upendo, ni nuru ya utajiri. Utaanza kuonekana pale ambapo nuru imekuja. Mungu alisema hiyo nuru, baada ya hapo akaanza kupangilia. Mimi wanawaambia, mimi naamini pale Mungu alikuwa anapangilia vitu. He put things in order. Tayari alishaumba, alikuwa anavipangilia vitu. Lakini kabla hapo akasema nuru kwanza. Nuru ni kujua, nuru ni kufahamu.
Ndio maana huruhusiwi kufanya jambo lolote ambalo huna ufahamu nalo wa kutosha. Hichi chumba kikiwa giza afu kaambiwa panga viti in order, utaweza kupanga. Lakini nuru ikiwepo utapanga. Kuna mambo huwezi kufanya kwa ufasaha mpaka uwe na nuru. Amen. Anasemaje kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa. Zaburi ya 119 130, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Amen. Lakini kwa nini tunainuka? Tunainuka na kuangaza na kuonekana kwa sababu ya hiyo nuru. Maana tunatawala, tunajulikana, tunaenea. Utukufu wa Bwana umetuzukia. Kunao utukufu wa Mungu juu yetu, sema amen. Jambo la tano, andika sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye nani? Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mwaka unapoanza, anza kusema sitapungukiwa na kitu. Mimi na ushuhuda, na huwa nasema mimi kitu ambacho, moja ya kitu ambacho nimefaidi sana kwa mtumishi wa Mungu Pastor Dickson kwa muda ambao nimekaa naye mpaka sasa, moja ya kitu nimefaidika sana ni maisha ya imani. Amen. Nilikuwa naamini na nilikuwa najiona kwamba nina imani kubwa, lakini nilipokutana na mwenye imani nikagundua ni kama Petro tu. Amen. Ni kama wanafunzi walikuwa wanatoa pepo na wanarudi wanamwambia Yesu aseme pepo anatutii kwa jina lako. Lakini siku moja ngoma ikawa nzito na yule jamaa akawatia aibu mbele za watu. Akasema wanafunzi wako nimewaletea huyu, wamekesha naye pepo hatoki. Yesu kwa nidhamu akuwatia aibu wanafunzi wake akatoa pepo, lakini baadaye wanafunzi wakamfuata Yesu wakamwambia, Bwana vipi? Akamwambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maana there is levels of faith. Kuna viwango vya imani. Unaweza ukawa una hicho kiwango hauna, lakini unahisi wewe una imani, ila ukikutana na watu wenye imani ndio utajua. Amen. Kwa hiyo kukutana na mtumishi wa Mungu, imani yangu ilijengeka. Mojawapo ni imani ya kutopungukiwa na kitu. Tulienda kuanza tawi pale Morogoro. Tumefika stendi ndo nashuhudia pastor ndo anampigia mtu yani tumefika stendi mtu akampigia pastor, nimeona unakuja kufanya ibada huku Morogoro. Akamwambia ndio natafutia kwako. Amen. Ikaanza imani, yani kuna imani fulani lazima uwe nayo ili kuweza kufanikiwa. Na hiyo imani ni kujua kwamba anayekuchunga wewe ni mali ya Yesu, na kwa sababu ni mali ya Yesu hautapungukiwa na kitu. Isaya 60:11 anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, hayatafungwa Januari wala Disemba. Sasa ukitoka hapo usio na kauli za kipagani. Januari ni mwezi mgumu, unaposti na meme sijui ya Januari. Mlisherehekea Desemba, sasa Januari ni ngumu. Hapana. Amen. Hakuna mwezi mgumu. Amen. Miezi yote Bwana ni yule yule, ni mchungaji wetu na hatupungukiwi na kitu. Haleluya. Nyosha mkono wako juu, sema sitapungukiwa na kitu chochote katika jina la Yesu. Sitapungukiwa na watu, sitapungukiwa na fedha, sitapungukiwa na chakula, sitapungukiwa na mavazi, sitapungukiwa na mali kwa jina la Yesu. Malango yangu yako wazi daima, na watu wa mataifa wanaleta utajiri. Tunao utele, tunaishi katika utoshelevu, tunastawi, kila tunalopanda linazaa sana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuomba, sitapungukiwa na kitangaza. Tangaza, Bwana Yesu ni mchungaji wetu, yeye ndiye anayetulisha. Ni muhimu umtazame Bwana Yesu na kumtegemea siku zote. Kuna malango anayafungua, hatapungukiwa na kitu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote, na malango yangu yako wazi daima, na utajiri unakuja kwa wingi, watu wanaletea fedha na mali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mmoja wa watumishi wa Mungu ambao wamefanikiwa sana kifedha ni watu wa Nigeria. Amen. So unajua makanisa mengine ukitaja Nigeria wanahisi uchawi. Ukitaja Nigeria wanaona uchawi. Lakini huku Tanzania mtumishi wa Mungu anaweza kusema, nishawahi kumuona mtumishi mmoja wa Mungu pale Ubungo. Alimuomba rais kipande kidogo cha lami. Rais, naomba tusaidie kujenga hicho kipande cha lami. Magufuli sawa sawa, tutajenga, kajengewa. Lakini kule Nigeria wao wanasema tuna rais kama kiongozi ametembelea, wanampa taarifa, lami ya kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani tutajenga. Amen. Kanisa hilo. Haleluya.
Sasa umejenga lami, siku ukisema na ukaomba kibali cha kufanya msafara utakataliwa. Kwa sababu lami yenyewe ulishiriki. Amen. Wakristo hatukuumbwa kuwa tegemezi. Tunaongea na prophet kaambia kitu ambacho tugundua kwenye Biblia hakuna mahali mtu aliyeokoka alinunua nyama. Hakuna mahali mtu aliyeokoka alinunua nyama. Yaani Wakristo hawataki kununua nyama. Ukisoma habari za wana wa Israeli, hawataki kununua nyama, unatakiwa kununua mnyama umchinje. Yaani unataka kununua mbuzi, ng'ombe, uchinje wageni wale. Sio lete kilo moja, hiyo kilo moja kanunue kuku. Amen. Na kuanzia hapo I practice, mimi nafanya. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua tunaweza tukaishi maisha sio ya kwetu tukifikiri unyenyekevu. Lazima tuishi asili yetu. Amen. Tumalizie, tuendelee haraka haraka. Jambo la sita, kukutanishwa na watu sahihi wa kusudi. Watu sahihi na wa kusudi. Sio kila mtu sahihi ni mtu wako wa kusudi. Sisi hapa wote ni watu sahihi, lakini wale watu wa kusudi ni watu ambao you have to work with them. Yaani ni watu ambao unapaswa kuambatana nao sana. Ni watu ambao yani ni wa muhimu sana. Watu wote ni wa muhimu, ila kuna wale wa kusudi. Yaani wamekusudiwa, kuna mpango maalum hao watu. Watu kukutanishwa na watu sahihi na wa kusudi. Nilianza kuelezea kwamba namuomba na Mungu anipe hekima ya kukaa na watu. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Amen. Nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Jambo la muhimu ili kupata watu sahihi, ongeza thamani yako, watu sahihi watakuja. Ongeza thamani yako, watu sahihi watakuja. Vijana wengi wanajiuliza, uliza kwenye maswali kwambia, sawa, tunasema utampataje mtu sahihi kwenye maisha yako? Au labda kama mwenzi utampata wapi? Unasema kama unauliza utampata wapi mume sahihi au mke sahihi, swali la kwanza la kujiuliza, wewe unapatikana wapi? Wewe unapatikana wapi? Amen. So unapopatikana, ukishapajua ni rahisi sana kujua na wewe utampatia wapi, kwa sababu wewe mwenyewe unatakiwa uwe mahali ambapo ni rahisi kupatikana na ni mahali pazuri kupatikana. Of course mchumba wangu ambaye nitamuoa miezi miwili inayokuja, nilikutana naye retreat. Nilikutana naye retreat camp hapa hapa Dodoma, na nilikutana naye kule Mipango. Amen. Kwa hiyo usifunge macho ukiomba. Tuendelee. Ongeza thamani yako. Watu sahihi wanafanya nini? Wanakuja. Kuwa mtu sahihi, kuwapata watu sahihi. Heshima ni muhimu ili kuwapata watu sahihi. Maana kuwa mtu wa heshima. Heshima na thamini kila mtu. Sio kila mtu ni sahihi kwako, lakini mtu yeyote anaweza kuwa mtu sahihi kwako. Sio kila mtu ni sahihi kwako, lakini mtu yeyote ambaye humtegemei anaweza akawa mtu sahihi kwako kwa wakati fulani. Kwa hiyo ishi kwa upendo na amani na watu wote. Amen. Nyosha mkono wako juu, anza kutangaza. Sema, watu sahihi popote mlipo, niko hapa, njooni kwa jina la Yesu. Wainuke watu sahihi watakaokuwa baraka kwenye huduma yangu, kwenye kanisa, kwenye biashara, kwenye ndoa na maisha yangu kwa ujumla, katika jina la Yesu. Watu sahihi wanakuja kwangu kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Nimeamua kuwa thamani na wa kuheshimiwa. Naomba nipe uwezo wa kuwaona na kukaa na watu sahihi katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Jambo la saba, kukumbukwa na kubarikiwa. To be remembered and to be blessed by God. Kukumbuka na kukumbukwa na kubarikiwa. Kukumbukwa na kubarikiwa. Soma kwenye kitabu cha Zaburi, tusome haraka, mstari mrefu kidogo. 115 mstari wa kwanza hadi wa 8. Zaburi 115 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mlango wa Haruni, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mchao Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongeze ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sio wafu wasifuo Bwana, wala wowote washikao kimya, bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo na hata milele. Amen. Jambo la muhimu ambalo nataka ufahamu, Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yako kwa ukuu na uweza wake kwa kipindi hiki katika jina la Yesu. Ni wakati ambao yale uliyoshindwa kufanya utayafanya kwa mkono wa Mungu. Ukitaka vitu vitokee vikubwa kwa muda mfupi, ruhusu Mungu aingilie kati. Acknowledge God's intervention. Allow the hand of God to be upon your life. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, utafanya mambo makubwa kwa muda mfupi. Mungu ataonekana kwenye kila eneo la maisha yako. Anajitukuza kwa neema na utukufu. Utaona baraka na mafanikio makubwa katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tangaze. Sema, Bwana umenikumbuka, nawe umenibariki, nawe umejitukuza kwenye maisha yangu, nami ninaamini, ninaona umejitukuza kwenye kila eneo la maisha yangu. Utukufu wako ni mkuu kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Jambo la nane, andika mafuta ya Roho Mtakatifu katika utendaji. Kwa Kiswahili kirahisi upako. Mafuta ya Roho Mtakatifu katika utendaji, upako, anointing. Usilale, amen. Wanaolala huwa wanakuwa na maswali, na maswali huwa wanauliza wale wasiolala, na wasiolala huwa wanakuwa na majibu ya wale wanaolala. Amen. Kwa hiyo ukilala ukiamka utakuwa na maswali, alafu ambao hawakulala watakuwa na majibu. Kwa hiyo itabidi uwalipe ili wakujibu. Kwa hiyo ukilala utakuwa maskini na ukikesha utakuwa tajiri. Beba sifa ya Mungu walau kwa sehemu hasinzii wala halali. Sasa sisi tunasinzia na kulala, lakini tusisinzie sana na kulala sana. Mafuta ya Roho Mtakatifu katika nini? Utendaji. Isaya 61:1 anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akazunguka huku na huko akitenda kazi njema, amen, na kuponya wale wote walioonewa na Ibilisi. Kwa nini Yesu aliweza kuponya? Kwa nini Yesu aliweza kutenda aliyoyatenda? Kwa sababu Mungu alimtia mafuta. Amen. Nataka nikupe maana chache za mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu, upako, yanakutambulisha, yanakufanya ujulikane. Sifa ya kwanza ya mafuta ni kufanya kitu kisichong'aa king'ae. Kwa hiyo mafuta ya Roho Mtakatifu yanawakilisha nguvu ya kukitambulisha kitu. Kwa hiyo Yesu hata Nabii Isaya alisema, Yesu akarudia maneno haya, Roho Bwana juu yangu, amenitambulisha, amenipa uwezo, ameniweka wakfu, amenitia mafuta. Mafuta ya Roho Mtakatifu, upako, yanakufanya ung'ae, uwe wa thamani na kuvutia. Amen. Uwe wa thamani. Ni aibu mtu aliyeokoka kusema na roho ya kukataliwa. Mafuta ya Roho Mtakatifu, upako, yanakufanya uhifadhiwe, unatunzwa dhidi ya uharibifu. Nyama ukichukua ukaiweka kwenye mafuta haiozi kwa haraka. Mafuta yanatunza. The work of the anointing is to preserve. Na ndio maana ukisikia anasema lazima upako mafuta uanze kazi, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Maana you have to be preserved kwa ajili ya wito na kusudi ulilonalo. Usiingie kazini kabla ya kuwekewa mikono. Amen. Kabla ya kupakwa mafuta, ili unafanya kazi ukiwa unajua katika ulinzi. Mafuta ya Roho Mtakatifu, upako, yanarahisisha mambo. The work of the anointing is to simplify things. Mitume kama wasingekuwa na Roho Mtakatifu na ule upako, Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu Roho Mtakatifu. Maana anasema nanyi mtakuwa mashahidi. Msingeweza kuwa mashahidi wa Yesu kwa sababu Yesu unamshuhudia kwa neno na kwa tendo. Ukisema Yesu anaokoa, watu wanataka kuona watu wakiokolewa. Yesu anaponya, wanataka kuona watu wakipona. There must be anointing to simplify your assignment. Una wito, una jukumu unalo, hata kama ni biashara. Upako kazi yake ni kurahisisha. Upako au maisha ya imani hayaondoi nafasi ya bidii, hayaondoi nafasi ya uwajibikaji. Amen. Imani ilikuwa na nini? Waebrania 11:1 ilikuwa na hakika. Jambo la msingi kwenye imani ni uwe na uhakika kwenye kile unachoamini. Amen. Lakini kuwa na imani unasema naamka saa 4 asubuhi. Kwa nini nina imani? Vitu vitatokea? Hapana. Hata ukisikia watumishi watakwambia lazima kuna hatua unachukua, kitu kinatokea. Haleluya. Aha. Ukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, upako, Hakuna baya itakupata, utafanya mambo makubwa, lakini kwa njia rahisi sana. Daudi alipakwa the oil of establishment, mafuta ya kutambulishwa, mafuta ya kudhihirishwa, ya kuthibitishwa. Alipopakwa yale mafuta akampiga Goliati. When you are anointed, unaenda kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana katika jina la Yesu. Unaenda kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana katika jina la Yesu. Unahitaji haya mafuta ili ufanikiwe. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako, sema mimi ni mpako mafuta wa Bwana. Ninang'aa kila mahali, ninafanya mambo makubwa. Mimi ni jibu kwenye taifa langu, mimi ni jibu kwenye kanisa langu, mimi ni jibu kwenye huduma yangu. Roho Mtakatifu, asante kwa kunipaka mafuta ili nifanane na wewe, ili nifanikiwe katika mambo yote kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Jambo la tisa, andika victory over victory, ushindi juu ya ushindi. Warumi 8:37. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Lakini katika mambo mangapi? Yote, yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ushindi ni haki ya mtoto wa Mungu tayari. Sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Ushindi ni haki ya watoto wa Mungu. Tumeshinda rohoni na mwilini. Tumeshinda vinavyoonekana na visivyoonekana. Ushindi wetu tumepewa na Kristo Yesu na hakuna wa kutunyang'anya. Hatuingii kushindana kama watu walioshindwa. Tunaingia kama washindi kuthibitisha ushindi wetu. Waraka wa kwanza Yohana 4:4 anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, ninyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu zaidi kuliko yeye aliye katika dunia. Tangaza, nyosha mkono wako juu, sema katika jina la Yesu, ninatangaza nimeshinda kwenye mambo yote, nimeshinda kwenye mambo yote.
Katika jina la Yesu.
Kila atakayeshindana na kazi ninayofanya tayari ameshashindwa kwa jina la Yesu. Kila mfumo, kila mamlaka, kila falme itakayoshindana na watumishi wa Mungu na kazi ya Mungu imeshashindwa kwa jina la Yesu. Hizi ni nyakati zetu za kutembea katika ushindi usiozuilika kwa jina la Yesu. Nimeshinda dhambi, nimeshinda mauti, nimeshinda magonjwa, nimeshinda umaskini. Anza kutangaza ushindi wako. Shakakatararahaha masopeketeke leeprahasokotile ezika eshakapraasa. We are more than overcomers in the name of Jesus. Mashaprakita elekehesopa lakadagata. We face every battle. We decree and declare our victory. Marelehe kataka msabrahane lekisha baanto leprata kizaande lekia eleso prakata likayanda basha ata. Nimeshinda uchawi, nimeshinda mizimu, majini, mapepo, nimeshinda falme, ngome za giza, nimeshinda kuzimu na mamlaka yake yote, nimeshinda magonjwa, nimeshinda kila dhambi, kila uovu, nimeshinda kila hali ya kidunia, nimeshinda maskini, kila taabu, kila maumivu. Shakata proseketeke rikama antilika msabra antelehize eshikalaanda akuza esotokozaya. Kilichomuua baba yangu hakitaniua mimi, kilichowafelisha wengine hakitanifelisha mimi. Mimi ni mshindi asiyeonekana katika hali ya kawaida. Mimi ni mshindi aliyejificha. Mimi ni mshindi aliyefichwa na Bwana. Mimi ni mshindi anayetawala. Mimi ni mshindi anayemiliki. Mimi ni mshindi asiyezuilika. Shakakatarabaa mazupeita likadahase. Kila kizuizi kwenye maisha yangu natangaza kimevunjika. Kila mpaka umevunjika, kila kizuizi kimeharibiwa. In the mighty name of Jesus we pray, shout amen. Fanya kila jambo kama mshindi, tembea kama mshindi, shindana kama mshindi, na ishi kama mshindi. Yohana 16:33, hayo nimewaambieni ulimwenguni mnayo dhiki. Anasema nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda nini? Ulimwengu. Weka mkono wako kwenye kifua, sema natangaza mimi ni mshindi, nimeshinda mambo yote kwa Kristo Yesu anayenipenda. Mvua ya ushindi imeninyeshea, moto wa ushindi unawaka ndani yangu katika Yesu. Jambo la 10, bakiza mambo mawili. Jambo la 10, tumerithi mambo yote. Andika, nimerithi mambo yote ya Yesu ni mambo yangu. Mimi nimeandika tumerithi mambo yote ya Yesu ni mambo yetu. Nimerithi mambo yote ya Yesu ni mambo yangu. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12, wakisema kwa sauti kuu, Astahilie mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Hapo unaona mambo saba ya Yesu ambayo amepokea, na yote mambo haya unapomwamini Yesu inakuwa Yesu amekukabidhi. Yesu anataka tutembee katika mambo hayo saba katika jina la Yesu. Mambo ya Yesu, sema ni mambo yangu. Sema mambo ya Yesu ni mambo yangu. Nini maana yake? Maana yake unao uwezo wa Kristo, umewezeshwa na unawezeshwa katika mambo yote. Sema nimewezeshwa katika mambo yote. Anasema kupokea uwezo, maana yake tumewezeshwa. Kwa Kiingereza uwezo wameandika power. You are empowered by Jesus Christ. Sawa, huwa tunasema andiko la Yakobo kwamba dhaifu aseme ni nini?
Mwenye nguvu.
Aliye dhaifu aseme nini? Ni hodari, si ndivyo? Aliye dhaifu aseme mimi ni nani? Ni hodari. Lakini anayetakiwa aseme mimi ni hodari ni nani? Ni nani aliye dhaifu? Amen. Sawa, aliye hodari anatakiwa aseme nini?
Hodari zaidi.
Amen. Anayetakiwa aseme mimi ni hodari. Aliye hodari anatakiwa aseme nini? Anatakiwa endelee kusema yeye ni nani hodari. Hatakiwi kusema yeye ni dhaifu. Amen. Una uwezo wa Kristo, unao utajiri wa Yesu. Anasema kupokea utajiri. Utajiri ni utoshelevu. Umetajirishwa, unatajirishwa kila siku. Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Ninao utoshelevu.
Ninao utoshelevu.
Nina utajiri wa neema, nina utajiri wa nguvu za Mungu, nina utajiri ndani yangu.
Nina utajiri wa neema.
Lakini anasema hekima, Kristo ndiye hekima. Maana yake umehekimishwa, wewe ni mwenye hekima katika mambo yote. Unatatua matatizo magumu ya wengi kwa hekima, kwa njia rahisi. Nilikwenda kanisa moja Dar es Salaam. Yule mtumishi nilipoenda nikamkuta kiongozi mmoja wa serikali, ni waziri, na mke wake nikamkuta ni kama ni mwinjilisti pale kanisani. Yule mtumishi alitupa ushuhuda huo wa yule ndugu, kwa nini mpaka ameamua kuwa mshirika wake, ni waziri wa serikali ya Tanzania. Akasema alikuwa na changamoto ngumu sana na akawa anahangaika kupata mtumishi wa kumsaidia. Changamoto yake ilikuwa haihitaji maombezi, ilikuwa inahitaji ushauri, anataka ushauri. Amen. Na katika kutafuta ushauri akasikiliza sikiliza watumishi, lakini alipomsikiliza yule mtumishi akamwambia, umeniambia kitu cha tofauti na wote. Imagine waziri anaenda pale, anasema anahitaji ushauri, kuna mambo labda kwenye serikali haiendi vizuri, naona ni batili na mimi natakiwa nifanye, na mimi namcha Mungu nitafanyaje? Nabii anamwambia toa sadaka ya kubatilisha maamuzi. Huo ndio ushauri. Mtumishi mwingine anamwambia umefungwa, naona kuna kitu umetupiwa. Lakini alipokuja kwa yule mtumishi akampa hekima. Amen. Alipompa hekima akamwambia Jumapili nakuja kanisani kwako, lakini yule mtumishi akamwambia usije kuabudu siku moja. Amen. Kama unakuja fanya maamuzi ya kuwa mshirika. Akasema nipe muda, akafanya maamuzi. Ni waziri yuko pale. Amen. Maana yake nini? Tunapozungumzia hekima ya Yesu, kuna jambo tunaweza ukalishauri tu hata ofisini likakupeleka nafasi nyingine. Amen. Inahitajika nini? Hekima. Lakini anasema pia nguvu. Maana yake tunazo nguvu, strength. Wewe sio dhaifu, ni hodari, ni mwenye nguvu, umetiwa na unatiwa nguvu katika mambo yote katika jina la Yesu. Una heshima ya Kristo. Anasema kitu kingine ni heshima. Kuna heshima ndani ya Kristo. Bwana Yesu amekuheshimisha na mataifa yote yatatuheshimu katika jina la Yesu. Mataifa yatatuheshimu katika jina la Yesu. Mtumishi mmoja wa Mungu aliniambia, mtumishi wa Mungu TB Joshua akasema, yani mtumishi wa Mungu TB Joshua akasema yeye ni kama unavyozungumzia mbuga ya wanyama ya Serengeti au Mikumi. Watu wakivamia hifadhi ile ya Serengeti wanafungwa, maana ni mali ya serikali. Akaambia TB Joshua kule Nigeria, yeye sio mali yake tena. Amen. Yaani yeye serikali inamwangalia kwa sababu ni mtu pekee Nigeria pale anayeleta watalii, watu wengi, yani wageni wengi kutoka nchi nyingine kuliko mtu mwingine yoyote. Maana yake yule mtu ameheshimishwa na Mungu katika kiwango ambacho mataifa yote yanamheshimu. TB Joshua ndo nabii pekee ambaye akienda nchi nyingine anapokelewa kama papa wa Katoliki. Hapokelewi kama Mkristo tu, anapokelewa na watu wote. Yaani watu wote wanamheshimu, wanampokea, anapelekwa ikulu kwa sababu ya heshima ambayo Mungu amempa. Sema Roho Mtakatifu, nahitaji heshima.
Roho Mtakatifu, Nahitaji hiyo heshima.
Nitembee katika heshima hiyo, mataifa wakaniheshimu katika jina la Yesu.
Nitembee kwenye Mataifa Katika jina la
Jambo la mwisho anasema mambo mawili, anasema utukufu na baraka. Maana Yesu amekutukuza, amekuinua. You have the glory. Yesu ametupa utukufu wake.
Umebarikiwa rohoni na mwilini kwa baraka zote. Wewe ni mbarikiwa milele. Wewe ni kichwa na sio mkia. Utakuwa juu tu na hautakuwa chini. Huwa anasema Mungu akikubariki unakuwa kichwa hata kama hauna shingo. Amen. Kwa sababu tu amekubariki, uhitaji shingo ilikuwa kichwa. Tayari wewe ni kichwa. Kiri, sema ninapokea mambo yote kwa imani, kwa sababu aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, nami nimeungwa na Yesu, ni roho moja naye, katika jina la Yesu. Amen. Jambo la 11, uzao wa kiungu, supernatural production. Uzao wa kiungu, fruitfulness, uzao wa kiungu. Mwanzo 1:28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu alifanya nini? Aliwabariki. Mungu alifanya nini? Aliwabariki. Kwa Kiingereza kuna Biblia imeandika aliwaambia go and produce, anasema be fruitful. Manake kwa Kiswahili ukisema tu zaeni, wazo unakuja kufyatua watoto wa kimwili. Lakini ukija kwenye zile version nyingine unagundua Mungu alipozungumzia kuzaa ni zaidi ya kuzaa watoto wa kimwili. Kuzaa ni kuleta vitu vipya, ni kuleta kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kuwepo kiwepo. Ni kufanya kitu ambacho hakikuwahi kuwepo kiwepo. Kwa hiyo una uwezo wa kuzaa kampuni. Amen. Una uwezo wa kuzaa biashara ambayo haijazaliwa. Jana kwa mtumishi Prophet, amini ni baba alikuwa anasema, Pastor useme labda watoto wamefanya hivi tayari. Ni Pastor Ibra alikuwa anasema hapa watoto wanauza karanga. Hapana, unaweza. Ni kweli watoto wanauza karanga, lakini unaweza ukauza karanga kwa namna nyingine. Unaweza kuuza karanga lakini aina fulani za karanga. Amen. Yaani unaweza ukafanya kitu ambacho wengine wanafanya lakini kwa utofauti. Ndivyo hata makanisa yalivyo. Haleluya. Nyosha mkono wako juu, sema mwaka 2022 na miaka mingi inayokuja ninaikabili kwa jina la Yesu. Ni miaka yangu ya kuzaa mambo makubwa rohoni na mwilini katika jina la Yesu. Nitazaa biashara kubwa, nitafanya ukulima, nitazaa makampuni makubwa katika jina la Yesu. Nitazaa huduma kubwa katika jina la Yesu. Ninamiliki rohoni na mwilini, ninamiliki ardhi, ninamiliki utajiri mkubwa wa mali, utajiri wa watu na vitu, viwanja, nyumba, magari katika jina la Yesu. Ninaona ninatawala mwilini na rohoni. Naona umiliki mkubwa ukija ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Umiliki mkubwa unakuja ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Mungu anamwambia Isaya, nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi. Amen. Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakujia katika jina la Yesu. Vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakujia katika jina la Yesu. Vitakujia katika jina la Yesu. Tunaenea ndani na nje ya nchi kwa jina la Yesu. Imefika wakati watu watoke nchi za nje waje Tanzania kuabudu. Imefika wakati watu waseme naenda kujifunza neno katika jina la Yesu. Shakatakalagabahas malekepahazokopaadiga lisha prahase ketelekedia. Lugha pekee ambayo majambazi hawaielewi. Shamahata la bahasa malika bahaso prahata. Maandiko yanasema kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi shetani haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Amen. Devil is a robber. Shetani ni jambazi, anaiba, anachinja na haribu. Let us confuse him kwa dakika mbili. Nena kwa lugha. Confuse him. Ajui unasema nini kwa ajili ya miaka inayokuja. Shatalababarosh makala bahasa ripazi kala ka shakalagada bahasa releke seketeke shata maana lebrahasa masekira rikalaza jakalaanda releze bohosa inamahasoko teki erekele zuta baante eliga bahase shata rakakete lebratoko maasopekira ligra ande behezo masatakaya kalagada lekaasa. In the mighty name of Jesus I pray. Jambo la mwisho, shangilia Bwana Yesu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Hichi kitu tunachokisema niseme, sio kwamba tunataka tu watu waje. Kuna kitu ambacho mtumishi mmoja wa Mungu hapa alikiongea, akisema Tanzania na watumishi wa Mungu wazuri. Sio uongo. Amen. Yaani ukikutana na watumishi wengine wa nchi nyingine wana appreciate sana watumishi wa Tanzania. Haleluya. Lakini najiuliza, kwa nini Tanzania si kama Uganda? Na Uganda uamsho wao ni mkubwa sasa. Kwa nini watumishi ni vigumu kusikia watumishi wanakuja Tanzania? Kwa nini Kenya? Kwa nini Uganda? Amen.
Kwa nini nchi nyingine? Tunahitaji, kuna watumishi wa Mungu watakuwa wakanyaga kwenye ardhi yetu. Amen. Lakini kuna watu ambao wanatakiwa waje. Nashukuru Mungu naona kuna watumishi, naona rafiki zetu fulani pale Dar, naona watu wanatoka nchi nyingine wanaanza kuja kwenye huduma zao. Kwa nini hatutaki, tunataka waje kwa sababu kuna kitu cha kipekee tunacho, tunataka na wao wakipate wakipeleke huko. Amen. Kuna kitu cha kipekee tunacho. Nakwambia ukweli, kuna kitu cha kipekee tunacho. Amen. Pastor Kalekwa aliwahi kutushuhudia kuna nchi moja, sikumbuki ni wapi ulikuwa umeenda kimasomo Finland. Anasema aliona culture ya watu wa kule ni tofauti. Na kweli ukienda nchi nyingine ukitembea utagundua sisi wa Tanzania tuna utofauti fulani ambao ni mzuri. Amen. Yaani tuna utofauti fulani ambao ni nini? Ni mzuri. Sasa kwa nini tuna kitu kizuri lakini hatuonekani? Amen. Yaani kama maandiko yanasema wana macho lakini hawaoni, ni wazuri lakini hawaonekani. Kwa nini? Lazima tuonekane kwa jina la Yesu. Lazima watu waje kwa jina la Yesu. Watu wanafanya mikutano ya kwanza mwaka mpya, wanaposti ndege mpaka zinaenda nchi nyingine kuwachukua watu kuleta kwenye nchi zao. Why not in Tanzania? Amen. Kwa nini sio Tanzania? Inaanza 2022 kwa jina la Yesu. Inaanza 2022 kwa jina la Yesu. Inaanza 2022 kwa jina la Yesu. Na kuambia mtu wa Mungu, unachokisema kitatokea na kitaanzia hata hapa nyumbani. Amen. Kwa nini? Mungu ni wa ajabu sana. Pastor Kalekwa anaweza akawa anafahamu. Mtu anaweza akatoka Dar es Salaam akaja hapa kuhudumiwa na Pastor Kalekwa. Unajua unashtuka kwamba amewaacha watumishi wote kwa nini? Lakini kwa sababu you have his or her package. Yaani kuna kitu ambacho unacho hauwezi kukipata pengine. Mungu ameachilia hicho kitu kwa ajili yake kupitia wewe. Amen. Nakumbuka na mtumishi wa Mungu wakati fulani tunaanza huduma 2017, mtu alikuja tuliwasiliana naye mtandaoni, akamsafirisha mke wake aliyobeba mimba kwa miezi 12 ajifungue, akamsafirisha kutoka kule Mombasa mpaka wakaja Tanzania kwa ajili ya kuombea wajifungue, na tukamwombea akajifungua. Amen. Mpaka leo ni marafiki zetu wale wanakuja kutembelea. Tukasema kiajabu, watu wanatoka Singida kama watu wanatoka mbali. Ni ishara lazima ifanyike. Daudi anasema, Bwana unifanyie ishara ya wema. Amen. Mungu lazima afanye ishara ya wema kwamba Bwana wewe haujulikani tu Dodoma, unajulikana na Kenya na Uganda na Marekani. Amen. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Jambo la mwisho andika ni hakikisho la ulinzi wa Mungu. Jambo la 12, hakikisho la ulinzi wa Mungu. Nitasoma kwa haraka alafu tutasimama na kuomba. Zaburi ya 91 1-16 anasema, aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Zaburi ya 91 1-16, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya haribuye. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kiume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Amen. Anasema mstari wa mwisho, kwa siku nyingi nitamshibisha.